Hayo. Hivi ni kweli Tanga waja leo warudi leo?
Ziko gari mpaka saa 10 jioni.
Eh. Hiyo inahusiana na gari au kwa wale waja wa kule wa Tanga?
Hamna, hiyo ni kutokana na usafiri nafuu kutoka pale kuja mjini, kutoka pale kwenda Arusha, ukitaka mpaka saa 10 unaondoka.
Aha. Eh. Kwa hiyo waja leo ondoka leo. Tanga nasemaje?
Wazima, shukuru Mungu, harakati watu site, kuja site.
Yes. Zinaendelea kama kawa. Okay.
Alhamdulillah.
Tamani kuuliza maswali mengi sana watu wa Tanga, lakini tuachane nayo.
Hapa unauliza ndo maana nimekuja hapa.
Barabara ya 7, barabara ya 6, barabara ya ngapi, ile inakuaje kwaje ile? Unaweza
Ile wajua ni kama mitaa. Ni kama mitaa, yani tuseme labda kama vile ya Grace, Sikukuu, wajua. Sasa zile zimepewa namba tu kuliko kuita labda mtaa fulani, lakini zile barabara ndani nazo zina barabara. Unaweza ukaambiwa barabara ya 6 kwa barabara ya Maua, kwa barabara ya Taifa. Kwa hiyo lazima uwe mwenyeji ndo ujue.
Lakini upotei.
Huwezi kupotea kwa sababu barabara na barabara ni mtaa mmoja tu.
Kweli.
Lakini yani ile barabara ndo inatengeneza uniqueness yake.
Kuna mahusiano gani kati ya mtu wa Tanga na mahusiano ya kimapenzi?
Watu tu wajua, watu zamani walishabiisha kama zamani watu sasa wasomi wanatoka kaskazini, wafanyabiashara wanatoka sijui wapi, unaona.
Okay.
Kwa hiyo ikawa tu watu wameshabisha, lakini wapo watu wako hiyo hiyo Tanga na hawajui masala hayo, unaona. Sasa inategemea tu mtu exposure yake iko vipi. Lakini watu wengi wanaamini watu wa pwani wanafahamu taarifa nyingi kuhusu masuala ya mahusiano, wanaamini.
Ndio. Kuhusu mahusiano. Lakini sio kweli.
Wapo watu ambao hawajui.
Wewe sasa.
Hainasibishi kwa chochote.
Kwa hiyo Tanga ni wale
Unaweza ukawepo Tanga na kwa watu hanunu hanunu.
wa four kabisa. Au sio bwana?
Inawezekana. Inawezekana hata di mbili huna.
Hata di mbili una. Ni umri gani sahihi wa kijana kuingia kwenye mahusiano na akakaa katulia kabisa,
Unajua mambo ya
akiwa amejipata ama akiwa bado anaendelea kujitafuta?
unajua mahusiano, mapenzi ni luxury. Si lazima ukae. Sasa wewe unafanya luxury lini? Ikiwa ushamaliza majukumu yote ya muhimu. Kwa sababu huwezi kusema kwamba wewe hitaji lako la muhimu ni kupati. Hitaji lako la kwanza ni kazi. Kwa ukishamaliza kazi ndo unafanya luxury. Ndio hivyo hivyo mahusiano. Ushamaliza shughuli zako zote, ushajipata, ndo unaweza ukafanya luxury. Kwa sababu mahusiano ni luxury. Lakini ndoa ndo watu wanasema ndoa ni muhimu.
Okay, sawa, labda nirudie swali. Kuingia kwenye ndoa sasa. Ni muda gani sahihi wa kijana kuingia kwenye ndoa akiwa anajitafuta kama Msiri Brain hapa, ama akishajipata sasa kama Madam Leila, sasa nimejipata nina hela naenda kuoa?
Kuingia kwenye amna, uingie kwenye ndoa utakapohitaji. As soon as ukihitaji, ukiona kama nafsi yako sasa hivi imeamua.
Okay.
Na watu wengi sana hawafahamu, lakini watu wengi sana wanapata fedha wakiingia kwenye ndoa. Yaani ukiwa uja mambo yako baadhi hayajafunguka. Ukishaingia kwenye ndoa ni wepesi sana wewe kufungukiwa, kwa sababu unajua mambo ya riski ni mambo ya Mungu. Mungu mwenyewe anajua kwamba huyu jamaa ni mwanaume na lazima ana watu wawili nyuma yake, na ana familia yake na ana familia ya mke. Kwa hiyo nisipompa riski huyu mtu anaweza akawa mwizi akaingia dhambini. Kwa hiyo ndio maana unaona vijana wengi walioa mapema walifanikiwa kimaisha mapema. Lakini sasa katika kuoa sasa ndo wewe nafsi yako iwe tayari. Sasa kama nafsi yako ikawa haiko tayari, ukawa umelazimishwa na circumstance, ndo unaingia kwenye ndoa unaishi kama bachelor. Unataka kuishi kama mabesti zako ambao wako kwenye mahusiano. Kuna watu wanaingia kwenye ndoa bila baraka za Mungu. Wanaingia na baraka za wazazi kwanza, wanaanza kuishi pamoja.
Okay.
Unaona? Au wanaingia na baraka za Mungu lakini kwa siri kwanza. Sasa cha kwanza tubariki sisi wenyewe na Mwenyezi Mungu, baadaye tutawaita jamaa kwa sababu bado hatujajipanga.
Sure.
Lakini wakifika, kwa sababu hawako tayari, wanaanza kuishi kama mabachela. Mke anakuuliza uko wapi, unamwambia wewe unataka kujua ya nini? Sasa huu ungekuwa unataka hutaki kuulizwa ungekaa bachelor.
Bachelor.
Au umeoa, wewe ni kijana umeoa, lakini una marafiki wanawake wanakuja mpaka kwako.
Haikai sawa.
Sasa unaanza kumuuliza yule mwanamke, mbona unanihoji hoji? Ni rafiki zangu kabla hata sijakuoa. Tofauti ni hiyo. Hakuna mwanamke yoyote wa Kiafrika ambaye atakuelewa kwa nini umepeleka rafiki yako wa kike nyumbani kwake, kwa sababu ukishaoa nyumba sio yako, ni ya mke.
Eti?
Ni ya mke, kwa sababu yeye ndo wewe.
Kama mimi ninavyogonga visa hapa. Nataka kutoka visa kwanza, visa masaa mangapi? Hiyo umevaa sio yenyewe.
Yaani
Sasa tukikaa maskani, mwanamke akupelekeshwe.
na mtu anayekwambia hivyo yeye kwake ndo anavujiwa. Mtu asikudanganye. Ukishaoa nyumba ni ya mwanamke. Ukishaanza kuishi na mwanamke kwa baraka zako, baraka za Mungu, baraka za wazazi, mkianza kuishi kwa mfumo wote mnaoishi, nyumba ni ya mwanamke. Yeye ndo supervisor pale ndani. Wewe ni mtu tu unafanya consultancy kwenye nyumba yako. Ndio maana unaambia mimi, unakuta zile mimi zinasema, yani haya maisha ni ya ajabu. Yani mimi nichukue mtu kwao, nimbadilishe na ng'ombe, nije nimweke na wenye nyumba yangu, yeye na ndugu zake waje wale chakula changu. Ni ndo maana ya kuoa. Yaani uchukue mtu kwao, badilishe na ng'ombe, uje kumleta azae watoto wale mali zako. Yaani ndo definition ya ndoa.
Okay. Hebu irudie tena.
Kwamba yaani mtu nambadilisha na ng'ombe,
Unabadilisha mtu na ng'ombe nyumbani kwangu,
nije nimlete kwenye nyumba yangu, azae wanae waje wale hela zangu.
waje wale chakula.
Yaani ndo definition ya ndoa kimtaa. Unaona, au labda tuseme kiwanawana.
I say.
Hizo ndo definition za ndoa.
Ndio definition zetu hizo.
Sasa wewe ukishaelewa concept ya hiyo definition, huwezi kuhoji kwa nini unahojiwa, wala huwezi kucomplain, wala huwezi kumind.
Ndoa nyingi za sasa hivi, especially sisi new generation, zimekuwa hatudumu sana kwenye ndoa zetu, tofauti na mahusiano. Yaani tukianza mahusiano tunaweza tukakaa hata miaka 6, lakini ndoa na vikao vya harusi vitakaa muda mrefu kuliko hata ile ndoa.
Ndoa.
Tofauti na zamani, Madam Leila. Zamani watu walikuwa wanatafutiwa wachumba kuolewa ama kuoa, lakini umempenda hujampenda lazima utadumu naye kwenye ndoa. Tofauti ya sasa hivi, nini kifanyike sasa ili ndoa zetu sisi vijana ziweze kudumu na ziwe zina furaha?
Yaani watu wanatumia vibaya uhuru hivi sasa. Sasa hivi wasichana au wanaume una access. Hata kwenye msimu tu unaweza kuaccess mwanamke wa siku moja, mwanamke wa siku 5. Sasa watu wanaona kwa sababu options ziko nyingi sana, kwa mtu anaona what for?
Ziko nyingi.
Lakini watu hawajui. Ili uweze kufanikiwa, especially ukiwa mwanaume, inatakiwa uwe na miko. Au tuseme wanasema uwe na principle fulani. Na hela mzee haikai sehemu ambayo mtu ana miko.
Sure.
Na kuna mwanamke unaweza ukaa naye ukafungukiwa, na kuna wanawake ambao unaweza ukaa naye ukawa unatumia. Sasa watu hawaangalii material, watu wanaangalia physical, kwamba huyu mwanamke ana style hii, ana mwili huu, ana nini. Wale wanawake wale wenye kutunza nyumba, kutunza familia, ambaye ni mama, yani ni binti lakini ukimwangalia mindset yake ni mama, watu hawataki.
Nyama nyama zile.
Watu wanataka kuoa repetition, kwamba huyu ni maarufu kiasi gani, analeta nini kwenye table. Mwanamke hatakiwi kuleta chochote kwenye table, anatakiwa yeye akae kwenye table. Sasa wewe una kidogo, una kikubwa, lakini unatakiwa yeye akae pale kwenye table na yeye agenerate ile table. Yeye asije na chochote. Yeye akija pale kwenye table lazima table yako ibadilike. Kama
Na ukipata mwanamke ambaye anaweza kukusupport katika kuleta chochote kwenye table, hiyo ndoa inakaaje?
Ni katika ndoa ambazo zinaweza zikadumu muda mrefu ikiwa wewe unatambua kwamba yule mwanamke sio tishio ila ni msaada. Yaani wewe ndo unatakiwa mindset yako iwe vizuri. Kwa sababu mwanamke ambaye anakuja kukusaidia wewe ni asilimia tuseme 60 za wanawake ambao wako duniani. Wanakuja kukusaidia, kukutoa wewe katika step moja kwenda step nyingine, ambao ndo sisi Mungu ametuumba.
Step nyingine.
Sisi kazi yetu sisi ni kumultiply. Chochote ulichonacho sisi tunakiongezea mara mbili yake.
Thamani.
Kwa ukishaelewa kwamba mimi bila huyu mwanamke siwezi kusonga mbele, the sooner you realize the better. Na ukishajua misingi ya hela, kwamba misingi ya hela ambayo umeipata na mwanamke wa aina hii sio misingi ya kutapakanya, kwamba umgeuke, umbetray, uanze kufanya manipulation za kuchukua hela zake unatoa kwingine, sijui mipango yenu wewe na yeye unaivuruga, unaanza kumtesa kihisia. Ukishaepuka hizo, unaona tu. Mimi nawajua watu wengi sana wake zao wamewatoa chini, wao wako juu, wengine nawajua mpaka ni ma MD, lakini wake zao ndo wamesimama nyuma.
Sure.
Na wanawake wengi ambao nakwambia ndio hii asilimia 60 hawapendi kujulikana. Kwa sababu sisi Kiafrika yani tunapenda mume ndo awe mbele. Kwa sababu hata kama ukiolewa na mwanamume ambaye yuko chini utataka tu yeye ni kumwezesha. Kwa sababu kuna marafiki zako unatakiwa kumtambulisha, alafu unataka nyumbani pia respect.
Yeah, mwana. Yeah. Sure.
Kuna watu nawajua wana wanaume ambao hawana kitu, lakini nyumbani kwao wanajua yule mwanaume ana kila kitu. Hadi familia ya mume inaamini mtoto wao ana kila kitu. Lakini ukiwakuta wanaume kama hao wanakuwaga very disciplined. Wanakuwaga na discipline sana. Na uwezi kumkuta mtu kama huyo anaengage kwenye mambo ambayo yanachoma hela. Mambo yanayochoma hela ni mambo mengi, mfano hayo kutapakanya hela sio ya kwako, unaitapakanya, kulaghai laghai, kuwa mzinifu, mzinzi.
Sure.
Huyu kuna mzinzi na mzinzi.
Na mzinizi. Kuna mzinzi?
Kuna mzinzi na mzinifu. Kuna yule tu wa kawaida tamaa za kiume, alafu kuna yule mchafu kabisa.
Yaani hakuna kinachompita mbele yake.
Hadi yani ni
Tunafanyaje sasa madam hapo kuwaokoa wanetu sasa tukae kwenye ndoa, kwa sababu ninachokiamini mahusiano ni msingi mmoja mkubwa wa mafanikio ya kila kitu kwa sisi vijana.
yani kabisa kabisa,
Na ukikosea kwenye mahusiano ama kwenye ndoa ndo umeisha.
kwisha kwisha.
Sasa na dhumuni la hichi kipindi ni kupeana habari, kujuzana, kuelimishana. Sasa kwa mwana ambaye anatusikiza sasa hivi anatakiwa afanye nini ili kuepuka hichi kitu?
Kwanza uwe mtu mwenye shukrani.
Cha kwanza.
Ukikutana na mtu anataka kukusaidia, muelewe. Halafu siku zote katika maisha yako, kama wewe ni mtoto wa kiume ukakutana na mtoto wa kike anataka kukusaidia, usitake kushindana naye. Mimi nakuaminisha mimi, as long as ni Mwafrika, atakaa tu nyuma yako. Na urahisi wa mwanamke anataka kukusaidia, wewe una uhakika 100% kwamba anakutaka. Yaani anakuhitaji. Kwa sababu hamna mwanamke anayetoa. Kwanza hakuna mwenye hela. Hata mimi nawaambiaga nyumbani, mimi silipwi, mimi na volunteer, wananicheka. Kwa sababu hamna mwanamke. Wewe mwenyewe ulishamkopesha mamako pesa nyingi, hajawahi kukulipa.
Ukienda kudai tu akwambia huyo leba ulimpe.
Ina maana uli humu ndani. Sasa ukute mwanamke anayekupa pesa yake, ina maana ni amekupenda kisawa sawa. Kwa hiyo ni kwanza understand hiyo hapo. Na wewe mwanamke ambaye unakutana na mwanaume ambaye anakupa pesa yake, understand hapo kwamba huyu mtu sio mjinga mpaka aingize mkono gizani, kwa sababu ni kuingiza mkono gizani. Ina maana kama mtu ameamua kuingiza mkono gizani, unatakiwa urudishe fadhila. Kurudisha fadhila maana yake ni kwamba uwe tayari kuwa na mtu wa aina hii.
Sawa sawa.
Cha kwanza. Cha pili ni kuogopa, yani uwe tu mtu mwenye hofu aidha ya Mungu au wanadamu, hata kama uamini dini yoyote, lakini kuwa na hofu tu kwamba huyu mtu nikimwendea ndivyo sivyo, akiumia mimi sina faida kwenye maisha yangu kama nitajenga maisha yangu katika machozi ya watu. Lakini ya tatu, kuwa tayari kwamba haya sio mahusiano, hii ni ndoa. Na ndoa ni muhanga. Usione watu wamezeeka pamoja wanasema tuna miaka 40, wamesamehe kisawa sawa. Kwa na wewe lazima uingie kwenye kikundi au group la WhatsApp la watu wa kusamehe.
Usilefti huko.
Yaani usileft group la misamaha. Yaani tegemea mtu atakosea kisawa sawa na wewe utaomba wa msamaha sawa sawa. Na hata kama leo amekosea kwa kuzima simu, kesho tena akakosea kwa kuzima simu, usiseme ili shida, kwa nini hii shida haiishi kwako? Katika wanadamu wake hiyo ndo pungufu yake.
Udhaifu wake, yeah.
Kwa sema huyu jamaa huyu ni mpungufu, lakini pungufu hili mradi akija mimi hapa anichomi na maji ya moto, anipigi makonde, basi tutaenda sawa.
Sawa.
Basi.
Okay.
Yaani uwe tu na hizo fikra tatu basi.
Kuna kamsemo huwa tunapeana sisi vijana. Na nadhani tumerithi kwamba mwanamke hata umpe kitu chochote, mwanamke aridhiki. Mwanamke ajue anataka nini. Au sio bana? Na hiyo inatupelekea hata tunapokuwa kwenye mahusiano, hata ufanyeje unajua kabisa tu huyu hata umfanyie nini aweza kukupa. Kwa sababu tushashuhudia marafiki zetu wakisalitiwa, umeona, tushashuhudia marafiki zetu wakitapeliwa, tushashuhudia marafiki zetu wakifirisika kwa kuonyesha upendo, hizo sifa zote ambazo unazozisema kwa mwanamke ambaye kumbe ni chui ndani, nje amevaa koti nani, yeah, ngozi ya kondoo.
Ngozi ya kondoo.
Sasa hivi ni kweli nyinyi wanawake hamjui nini mnachokitaka?
Kwenye kipengele.
Na kwenye ndoa kati ya mwanamke na mwanaume ni nani ambaye anahitaji, anaweza akaishape ndoa ikasimama?
Mara nyingi ndoa ni ya mwanamke. Kama ilivyo nyumba ni ya mwanamke, ndoa ni ya mwanamke. Mwanamke ndo ataamua kwamba nyinyi mnaishije.
Sawa.
Na kama anataka ndoa ingie kwenye moto, itaingia kwenye moto. Ndio maana Biblia pia inasema mwanamke mwovu au mjinga anavunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe.
Kwa mikono yake mwenyewe.
Haiwezekani yani ikawa tofauti na hapo, kwa sababu ina maana tunataka kupingana na maandiko. Na ndio maana hata kwenye Uislamu mwanamke ndo anatoa ridhaa, unioe. Kwamba mwanamke ndo anaamua nani amuoe.
Okay.
Ina maana kama ndoa ikiharibika, mtu wa kwanza kumlaumu Sasa yeye ndo atakuja na sababu.
mwanamke.
Huyu bwana alikuwa mnyanyasaji, huyu bwana alikuwa muovu kwangu, huyu bwana kadha wa kadha. Lakini pia Mungu ametuwezesha tuna akili au IQ ya kuspoti mnyanyasaji. Na kuspoti kwamba mambo kwenye ndoa hii yamebadilika. Yaani kwamba tuna uwezo wa kusoma pattern. Ukianza tu vitu vitu tunajua tu kwamba huyu sasa hizi kashaanza, matangazo yameingia au kuna udhamini, tunajua.
Yeah, okay.
So sisi kama tumepewa hiyo IQ ya kuspot, tunaweza tukatoka haraka kabla moto haujawaka kwenye hii ndoa. Tukaaga, tukaomba kupumzika, tukaomba kukaa umbali. Lakini wengine sasa wanakaa wanasema, atabadilika, wacha nimvumilie. Ndo sasa mambo yanakuwa makubwa mpaka yanakuwa out of control. Hiyo ni namba moja.
Yeah, sure.
Namba mbili, hao waovu hao ambao wako kondoo kama mbwa mwitu ndani, wapo hata wanaume. Lakini wewe mwanaume ukiwa umetapeliwa na mwanamke, saa nyingine mimi nasema kama 40% unakuwa unataka.
Mwanaume.
Unakuwa unataka kwa sababu mwanamke anahitaji vitu viwili tu kutoka kwa mwanaume. Cha kwanza asikilizwe, cha pili msimamo. Mwanamke ukimpa kidole atataka mkono mzima.
Sure.
Tulivyo wote, hata mimi. Kwa hiyo unatakiwa uwe na msimamo kwamba unampa kidole
Ni kidole tu.
Na wakati unampa unakuwa kama unampa unatoa, unampa unatoa, umpi Hata mwanadamu yote ukimpa yote anaona tu kwamba mtu yote unavyomfanyia kitu zaidi na anavyotakiwa kufanyiwa, anaona kwamba we huna option.
yote. Sure.
Sasa mwanamke unampa hela kiasi kwamba mpaka anaacha kuona mapenzi yako, sasa hivi anaona hela.
Unaona hela.
Kwanza mwanamke unaomjenga katika ground kama hii hawezi kuwa na mapenzi ya dhati kwako. Sasa sikiliza, unampa hela lakini huna msimamo, humsikilizi, hawezi kusikiliza.
Kweli.
Halafu kila siku kutokana na tarehe zao za mwezi mahitaji ya wanawake yanabadilika. Sasa ukisema utampa kila kitu utaweza? Kila siku kuna siku, kuna umri pia akifikia, mfano labda miaka 45 kupanda juu, wanaanza kupata dalili za menopause.
Mwezi.
Mahitaji yao yanakuwa tofauti na ya sasa kabla wakiwa mabinti. Wakifika 30 mahitaji yao wanataka settlement, wanataka utulivu na amani. Haya, wanataka ni waolewe tu. Ndio maana unawasikia wasichana wengi wanasema, siwezi kufikisha 30 sijaolewa. Kwa wakifika umri huo wanataka kutulia.
Pressure of marriage.
Wanataka kutulia, wanataka identity, mke wa fulani, mama wa fulani. Sasa wewe pale ukijichanganya ukawa unampa hela mwanamke huyu bila kumsoma na kumtambua, utaliwa hela zako. Anaolewa na mtu mwingine tu.
Sure.
Kwa lazima ujue mahitaji ya mwanamke kutokana na umri wake. 21 mpaka 27, 26 wanataka tu show off. Wape hela, wapeleke disco KFC.
Basi.
Wakishafika miaka 27, 28 mpaka 30 wanataka settlement.
Ndoa.
Na wakishafika 45 wanataka utulivu na uwaruhusu waende vikoba. Sasa wewe msichana yuko kwenye kikundi cha utulivu na vikoba, wewe unataka kumpeleka disco.
Disco.
Lazima akuone mtu ajabu.
Kwa ni miusho. Darasa kubwa sana kutoka kwa Madam Leila hapa. Kweli Tanga kuna kitu. Juzi nilikuwa naongea na wifi yako. Tukawa tunapiga story moja, akawa ananiambia sisi nyumbani tunafundwa, hata wanaume wanafundwa, au sio? Na nataka nijitolee mfano mimi pia, pamoja na star tuliokuwa nao, tuna maisha nyuma ya mic, si ndio? Na kuna sometimes tunaonyesha maisha yetu sio kuwadhihaki watu au show off, ni kuwa inspire watu, au vipi? Akaniambia watu hawafundwi. Akawa ananipa mifano, kwa mfano kwetu Tanga kule ukipika chakula kama ugali ukaacha na mwiko vile vile haujaosha na sufuria halijaoshwa, ni vibaya mno, makubwa sana.
Josha. Matusi.
Umeelewa? Sasa alivyoniambia kile kitu na kimjini mjini nikasema, kama hivi ndio vibaya. Mbona huku kama mtu ukimtoa Tanga kule Udigoni ukamleta huku, si anaweza kuwa anashangaa na analia kila siku.
Kila siku.
Sasa tunafanyaje? Na kila mtu sasa hivi ameshakuwa motivation speaker, kila mtu anajua mahusiano mitandaoni huku wenyewe ndo mafundi, lakini ukifuata unachokienda kukizungumza unakuta ni tofauti na kwenye huko jandoni ama kwenye nini?
Reality ya Kitanzania.
Yeah, reality ya Kitanzania, ambayo reality ya Kitanzania tunaipata kwenye kufundwa huko au vipi, au unyago na jando.
Mambo ya unyago na jando.
Lakini sasa hivi vijana sisi hatupelekwi jandoni. Hatuna elimu ya how to be a gentleman. Sasa unadhani ni kipi kifanyike sasa ili tuweke balance, kwa sababu sisi wanaume ndio kiongozi wa familia, lakini elimu kubwa anapewa wanawake.
Lazima. Wanawake.
Sasa unahisi hicho kitu kiko sawa na kitu gani kitu kifanye? Na mara ya kwanza nilikuuliza swali kwamba wanawake, sisi wanaume tunaamini mwanamke hata umpe kitu gani ni haridhiki, hatosheki.
Ni kweli, ni kweli.
Je, anataka mkono.
Simekwambia ukimpa kidole anataka mkono.
Sawa, hiyo tumekubaliana. Turudi sasa kwenye mafundisho haya, kwenye karne hii, kwenye generation hii ya mitandao, kitu gani kinaweza kikafanyika ili tukatengeneza familia bora na imara kwa sisi vijana?
Sawa. Unajua mimi wanaume wengi ninaokutana nao kwa bahati nzuri wote wameamua kujipambanua. Nasema kwamba mimi Leila nimechoka kusoma kibubu, sasa nataka kusoma real life kabisa. Mimi nawashauri wanaume wengine ambao hata wanatusikia, wengine hawa vijana wana, kuwa na babako wa kiroho, kuwa na babako fulani wa kiroho akujenge kiroho, kwa sababu ukisema usubirie kampeni ya nyumba kwa nyumba kama kampeni za wanawake sasa hivi zilivyo, uongo. Sasa hivi tunaelekea miaka 30 hiyo ya malengo ya milenia. Watu wanataka kuanza focus ya wanaume labda baada ya miaka 5. Wameanza sasa hivi kampeni.
Yani
Watu wataanza focus za wanaume maybe baada ya miaka 5.
5, lakini sasa hivi kwa wanawake.
Focus nyingi sana iko kwa wanawake. Hata ukiangalia miradi mingi ya NGO inashika mabinti. Sasa sisi tunaishi katika nyumba ambayo moto unawaka. Ndo ambao sasa hivi tuliko. Wanaume hawajui identity yao wala hawana father figure. Wengi wamezaliwa katika ndoa ambazo baba absent, kwa sababu baba naye ni result ya wanaume ambao hawakuwezeshwa.
Yeah, sure.
Sasa inabidi tuzime moto. Angalau katika hii nyumba inaungua tuokoe kochi au tuokoe vyeti vya watoto vya shule. Ndio maana nikasema tafuta babako wa kiroho, aidha ni mchungaji au shehe fulani wa kukujenga au mentor kazini.
Sasa tunaona na pia hawa mashehe sometimes au wababa wa kiroho pia, ukiangalia maisha yao nje sasa ya kanisa, unakuta kuna vitu vingine ambavyo wanavyovifanya tunaviona maybe. Mimi nadhani kwa nini tusirudishe ile jadi ambayo ilikuwa inaweza kuwajenga.
Yani mimi ndo nilikuwa nasonga huko, nilikuwa nasonga nakwambia wewe utafute baba wa kiroho.
Okay, sawa sawa.
Sio kama usome maisha yake, usome mafundisho.
Mafundisho yake.
Na hata mimi Leila naweza ngawa nafundisha lakini kwangu moto unawaka. Unaona? Wewe usome yale mafundisho. Ukishakuwa na baba wako wa kiroho, yani tuanze kurudisha watoto nyumbani.
Okay.
Mfano labda tumezaa watoto wetu, tuwapeleke walelewe na bibi zao na babu zao, wafundishwe. Zamani watoto, hata nadhani hata wewe pia ulikuwa ulikaa kidogo na mama mjini kisha ukapelekwa kijijini, au kila Disemba watu wakienda likizo tunapelekwa vijijini. Tukifika pale vijijini tunapewa ile morning routine ya kijijini, kwenda shamba, kuokota kuni.
Sure.
Kwa nini sasa hivi sisi tusiwapeleke kule? Ndo wanaokota okota moja, kwamba wanaume kazi yao kuokota kuni, wanawake wanaamka saa 12 wanaosha vyombo, baada ya kuosha vyombo, kabla hujapika una deki lijiko au una siliba lijiko. Kwa watu tunakuja nyumbani wote tuna madini. Wewe fanya kila mwezi wa 12 kwa miaka 5 mfululizo. Mtoto huyu atakuwa nondo. Akija mjini unamtafutia na baba wa kiroho, au yeye mwenyewe anatafuta na baba wa kiroho, anaunganisha na mafundisho yake alivyokuwa kijana au alivyokuwa mtoto, anapata concept. Lakini ukisema eti zitoke harakati huko tuzisubirie, haiwezekani.
Sawa sawa, kulingana na time yetu bwana, na wewe una ratiba ya kwenda mkoa ama kurudi mkoa.
Naam.
Kuna meseji zako mbili tatu hapa. Huyu hapa anaitwa Dada Leila ametoa pointi moja na kubaliana nayo siku zote. Mwanamke ni mtu wa kwenda na wakati. Kila hatua kuna aina ya mwanamke anamhitaji, na cha ajabu ni kwamba hawa ndio huwa wanafundwa, lakini mpaka sasa hatuelewi nini kinawafanya wahangaike. Naitwa Engineer Dennis Kipese, mdau sugu wa Bongo FM. Si ndio bana? Yeah, message zako ni nyingi sana. Anyway, Dada Leila, nilikuwa najaribu kupitia pia peji yako hapa, na mimi ni followers wako kitambo sana. Na moja kati ya maisha ambayo nimeyachagua nikiwa mitandaoni ni kuangalia kile kitu ambacho kinanipa uhalisia wa maisha. So kuna vitu ulikuwa unaongea zamani sana kuhusiana na maisha, ndoa na nini, na mimi leo nikasema acha tuongee kuhusiana na mahusiano. Lakini nilikuwa nataka kwanza ujitambulishe tukiwa na malizia malizia, we ni nani?
Sawa. Sawa, mimi naitwa Leila Abubakar. Taaluma yangu ni hiyo, ni mtaalamu wa saikolojia na therapy. Lakini pia mbali na hivyo mimi ni auditor, nafanya education auditing, yani nakagua mashule, lakini sasa currently nafanya kama consultant, sijaajiriwa.
Okay, mashule.
So kuna shule baadhi nazisimamia, nazikagua kagua, lakini mbali na huko pia nafanya hii ya physiotherapy, I mean psychotherapy. Nasaidia watu kisaikolojia, ni mtibabu wa masuala hayo ya tiba za therapy kwa ajili ya mambo ya saikolojia, waathirika au wahanga wa stress, trauma.
Yep.
Tuna kituo kabisa cha Wellness Center ambao tunaita Kaya Wellness Center. Kituo chetu kiko Tanga, tunafanya online, watu wanatufuatilia alhamdulillah. Tuna watu wanatufuatilia mpaka Sudani huko, watu wanatufuatilia mpaka South Korea, Watanzania ambao wanaishi UK ndo tele tele, tunashukuru Mungu.
Yeah, naona.
So tunafanya kazi hizo, lakini kazi yangu hasa ambao watu wanaijua mbali na kuwa kwenye elimu ni hii ya psychology. Na nashukuru Mungu kwa sababu vijana wengi ikiwemo wewe bwana support, basi madam wewe unatakiwa ukazane, unatakiwa tufanye kazi.
Yeah, sure. Unaongea vitu reality sana. Unaongea vitu vikubwa na vinatujenga. Unajua sasa hivi vijana wengi wanaharibika kupitia mitandao.
Sana.
Au sio bana? Na hii mitandao imepelekea watu kuamini maisha haya. Kwa mfano sasa hivi madam tunaambia bwana madam amekuja town, basi poa twende mlimani pale tunakula kidogo, tunapiga picha, tukiposti mtu anajua ndio maisha yetu kila siku.
Meet and greet,
Kwa hiyo anakuwa anapambana kila siku aenda Mlimani City, kumbe mimi nimeenda tu mara moja part time tu pale kwa hapa na washiki zangu niondoke.
Once in a while.
Nikiposti Instagram unaona jamaa ana hela sana, yani hebu angalia alivyokula pale nini. Kwa mtu hapo anaijengea kwenye kichwa kwamba ndio maisha yangu kila siku.
Anakuomba 100,000 ya haraka.
Na hilo ndio tatizo la ugonjwa wa afya ya akili.
Wa akili, afya ya akili.
Na hiyo inasababishwa sana sana na nini? Na vijana wengi mimi nadhani hata mimi nishawahi kuugua hicho kitu.
Yaani ni kuwa na, wanaita kuwa na fake life, kuwa na fake reality. Kwamba wewe unatengeneza reality yako kwenye kichwa kwamba maisha ni kitu fulani. Kama wanawake wengi wanaolewa na fake reality ya ndoa, wanaamini ndoa ni lovey dovey, tutapigana mabusu, tutakuwa tunafurahi tu. So ile siku moto ukiwaka, naomba talaka yangu. Kumbe ndoa ni vurugu mbio mbio.
Sure.
Kwa hiyo ukija kuona reality ya ndoa ndo hii, watu wengi wataka kukimbia. Ndo hivyo wanadamu wengine na vijana tulivyo.
Sure.
Kwamba tunataka kuona yani ile maisha ya msiri ni starehe, tunaomba pesa, ukitunyima tunakukunjia, tuta huyo jamaa anatunyima lakini anang'aa sana mtandaoni.
Nakunjia.
Sasa saa nyingine mtu tangaza bidhaa.
Au nimeletewa njari hapa na Madam Leila, na kunywa tu kidogo unaona ndo kila siku ndo wewe tu.
Una jamaa tunakukunjia, tunasema huyu anatubania. Lakini sasa wengi tuna fake reality, fake future, tunataka fake life. Tunaamini kwenye mawazo fulani hivi ya uongo. Tumejijengea uongo kwamba maisha ni rahisi kiasi hicho. Msiri, mimi nimekuona wewe toka unaanza kuposti wakati unaanza maisha chumba kidogo pale mpaka sasa hivi umefika, mpaka wakati uko mwanzo pale mnaanza mambo ya tour, mnaenda kwenye tour huku na huku.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Sasa hivi Msiri uko hapa.
Sure.
Sasa mtu akikukuta kwenye social media sasa jamaa kapata bahati mbaya.
Kumbe umefanya bidii
Kajipata kibahati mbaya, lakini mimi namjua Msiri toka.
huko na huko kabisa.
Unaona, karibu miaka 10 plus unajitafuta.
Yeah, sure. For sure, for sure.
Unaona? So mtu ukikutana naye mtu anataka kukuona wewe sasa hivi, lakini mapito yako ya nyuma hataki kujua.
Nataka waje. Kuna mtu mmoja alisema hivi, unapotaka kumwangalia Diamond, hebu mkamsome Nasibu kwanza.
Kabisa. Kabisa.
Yaani watu wanataka kumuona Diamond pale, lakini kumbe kuna Nasibu ambaye alimtengeneza nani?
Kabisa. Kabisa.
Diamond. Yeah, hicho sana sana.
Na watu watoka mbali. Na wala hata siku moja usikae chini ukadharau struggle ya mtu kama huyu amepita tu ganda la ndizi. Hamna ganda la ndizi.
Hamna. Kuna rafiki yangu mmoja ni brother, naomba nimtaje, anaitwa Lil Ommy Omari Tambwe.
Naam.
Alishawahi kuniambia kwamba hakuna kitu chepesi kwenye dunia kabisa. Yaani hata leo ukiambiwa Chukua kinyesi, chukua mkono bila kutumia gloves. Chukua, nenda pale getini ulipoingilia tu pale, wewe huwezi.
Siwezi. Hata kukiangalia siwezi.
Huwezi. Kwa hiyo akaniambia mafanikio definition yake ni kile kitu ambacho we huwezi kukifanya, mimi nikaweza kukifanya.
Kabisa.
Yaani siku ukiona nimeweza kukifanya utashangaa, ukaweza eh. Yaani ndio mafanikio. Ingekuwa kila mtu anaweza kufanya kama wewe au kila mtu anaweza akafanya, basi kusingekuwa na mafanikio.
Na mafanikio ni kujitoa muhanga.
Yeah, ku take risk. Yeah, lakini kuna baadhi ya wadau wanazungumzia kuhusiana na ugonjwa wa afya ya akili inasababishwa na washikadau. Leo Msiri nimejipata hapa, niko vizuri nini, nataka nipotoshe tuseme jamii. Kwa hiyo nachukua wale watu wapuuzi puuzi. Yaani kuna vijana wapuuzi, sitaki kuwataja. Anawapa pesa, anawapa bata, kwa kila siku wenyewe kwa wanaongelea maisha ya watu. Sasa hivi uchawa ndo yani mtu anashindwa kufocus na vitu ambavyo vya msingi, ana focus mimi nataka niwe kama Msiri kwa sababu amekuwa chawa, amefanya hivi.
Umezidi.
Lakini ukiangalia nyuma ya Msiri kuna nani? Kuna mtu smart kabisa ambaye anamwezesha yule kuendelea kufanya.
Kufanya
Sasa vizazi vya sasa hivi ama Gen Z wanamwangalia yule, kaenda Marekani, kapanda ndege, kwa kazi hii tu.
kwa kazi hiyo tu.
Kwa unakuta watu wengi wanajikuta wanaingia kule. Je, hiyo pia wewe unaionaje? Sio sababu ya kusababisha hawa washikadau kueneza ugonjwa wa afya ya akili?
Nadhani hiyo ni asilimia tuseme kama 90, lakini asilimia 10 zilizobaki ni za mtu yeye mwenyewe. Hata tulivyokuwa skuli tulikuwa hatufauli mtihani kwa bahati mbaya. Na yoyote unayemuona ana flex mtandaoni sio maisha halisi.
Sure. Kabisa.
Watu wanalia, watu wanakufa hawana sehemu ya kuzikwa.
Acha.
Watu wanakufa hawana hela ya kununulia sanda. Watu wanachangishwa kibubu cha kununua sanda.
Sana. Marehemu Musa alikuwa anatamba kabisa mtandaoni huyu.
Kwa usione maisha ya mtu kayatamani.
Musa alikuwa hivi na hivi.
We pambana kivyako. Ndio maana unaona watu wengi saizi wanalaumu, oh, hakuna ajira, hakuna nini, kwa sababu watu wanaona hela ni rahisi, mbona sisi hatupati?
Sure.
Lakini hela sio rahisi.
Sure.
Unaweza kuta mtu pale anaongea, anamaliza maneno, call na kauka, mtu anapewa 1000. Sawa, lakini wewe unaweza ukashinda site ukabeba zako zege au mchanga kutwa nzima ukaondoka na 9,000.
Basi sawa Madam Leila.
Kwa wewe penda haso zako.
Haina noma. Bwana JK bwana kashafika. Bwana JK yuko wapi aje kwanza hapa sema na Madam Leila hapa. Kiwa na sign out. Bwana, tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia kesho Jumatatu ni kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Naam.
Speaking of uchaguzi wa serikali za mitaa, Madam Leila, ushajiandikisha?
Zamani. Sisi watu wa Tanga zamani.
Wacha wewe, nyie mcheleweshaji vitu.
Sisi hatulazagi vitu.
JK njoo bwana.
Sisi hatulazi.
Hamlazi vitu. Speaking of uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa mwitikio kwa vijana, wewe unafanya hizi mambo na vijana wengi sana. Unawapa ujumbe gani ama huaga unawaambia kitu gani kuhusiana na kutekeleza wajibu wao especially kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa?
Unajua mambo ya uchaguzi ni mambo ambayo yako kikatiba na ni haki yako ya msingi kama mtu ambaye uko kwenye hii jamhuri. Lakini pia ni jambo ambalo linakupa wewe fursa kujua au kutathmini kwamba maisha yako mbeleni yatakuwa vipi. Mfano kwa hiyo miaka 4 baadaye Mungu akitujalia tena kwa miaka 5 kudecide kwamba unamtaka nani na nani unataka kufikishe kwenye safari yako ya mafanikio. Sasa wewe ukituachia sisi na kina Msiri tukafanya decision, wewe mwenyewe utakuja kujuta baadaye, utasema huyu mtu mimi sikumtaka.
Yeah, sure.
Ulikuwa na option ya kuchagua.
Sawa.
Chagua, ni haki yako kikatiba.
Sawa. Sawa, to pay bill kwanza hapa alafu turudi tumuongelee Mwalimu Nyerere, na leo tuko na JK au vipi bwana? Kesho ni kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.